Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kwa kuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba kwa sasa Ligi Kuu ya NBC Tanzania imemalizika katika msimu wa kimashindano 2023-2024 na sasa tunaelekea msimu mpya wa 2024-2025. Jambo kubwa ambalo tunakwenda kulitazamia usajili mkubwa katika dirisha kubwa la usajili ambao mambo ndo yameanza. Yaani mambo yalikuwa hayajaanza, sasa rasmi naweza kusema kwamba mambo yanaanza. Taarifa tulizonazo hii leo ni kuhusiana na Yanga kwenda kumsajili mchezaji ambaye ametokea timu ya Azam FC. Naweza nikasema hivyo, ni mchezaji ambaye ndani ya Azam aliamua kuvunja mkataba, jambo ambalo liliweza kuleta vuta ni kuvute, migogoro ya hapa na pale, na mchezaji akaamua kuto kucheza michezo huku akitaka avunjiwe mkataba wake na huku akitaka alipe sehemu ya madai ambayo walikuwa wakidai timu hiyo na mkataba aliyokuwa amesaini hapo awali. Usisahau jambo hili limewahi kutokea mara nyingi na baadhi ya wachezaji wamekuwa wakivunjiwa mikataba katikati mwa mikataba yao. Na upande mwingine jambo hilo liliweza kufanikishwa upande wa Faisal Salum wakati akiondoka Yanga na kwenda kujiunga na timu ya Azam. Sasa hii ni upande wa Azam, nao mchezaji kuomba kuvunja mkataba ili aende kujiunga na timu nyingine anayoitaka. Na huyu ni nani? Basi niseme ni kwamba ni Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye ameamua kuvunja mkataba na Azam huku akitaka kujiunga na timu nyingine, jambo ambalo liliweza kuzua gumzo wakati ilikuwa ni kipindi cha kuelekea mwishoni mwa msimu wa 2023-2024 na sasa umemalizika na mambo bado ni moto. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, Simba, Azam au Coastal Union, timu ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, Simba na Azam zikishiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, Azam lakini pia Simba lakini pia na Coastal Union zikishiriki kombe la shirikisho, basi unaweza ukatuambia katika upande wa comment, ya comment section, unaipenda timu gani na unaipenda kwa asilimia ngapi, na wewe ni shabiki wa timu gani ukiwa unatokea maeneo gani hasa. Najua mashabiki kupitia post hii watakuwa ni wa Simba na Yanga. Je, mnapenda timu zenu mkiwa mnatokea maeneo gani na kwa asilimia ngapi? Tuendelee na story. Prince Mpumelelo Dube, taarifa zilizopo hadi sasa ni kuhusu kujiunga na timu ya Yanga. Ni taarifa ambayo imetrend sana katika mitandao na kila mmoja analizungumzia hilo. Sasa taarifa ambayo zimetufikia hivi punde ni kwamba Prince Mpumelelo Dube pamoja na timu ya Yanga mambo yamekwenda vizuri kabisa. Muda wote kuanzia sasa tunaweza kushuhudia chochote, aidha kama sio kutambulishwa basi moja kwa moja ni kupata baadhi ya data zile ambazo tutakuwa tumekuwekea mapema kabisa ya mambo kwenda mbele. Kama kawaida Bongo One Media, sisi tukipata taarifa ni lazima tukujuze kwamba ni kipi kinachoendelea. Lakini taarifa tulionayo kwa sasa ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kuweza kujiunga na timu ya Yanga. Mchezaji huyu usisahau kwamba ana uraia wa Zimbabwe. Amefanya vizuri zaidi katika ligi kuu misimu mitatu hivi amekuwa akifanya vizuri, japo misimu miwili iliyopita alikuwa akisumbuliwa na majeraha, lakini uwezo wake mkubwa unazidi kumfanya aendelee kuwa katika chati ya bonge la striker, yani striker ambaye anaweza kuforce na anaweza kufanya vyema kabisa. Na Yanga usisahau wanahitaji striker ambaye atakuwa katika ranking nzuri hasa za ufungaji. Baada ya kumpoteza Mayele ni kwamba hawajapata striker mzuri zaidi ambaye ameweza kufikia status aliyokuwepo Fiston Kalala Mayele. So Dube anaweza akakava nafasi hiyo. Unazungumziaje usajili huu wa Prince Mpumelelo Dube kujiunga na Yanga akitokea Azam? Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.